Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na kijana wake ambaye anamzungumzia D Dylan ambaye alikuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 8. Mazawadi tofauti tofauti ameweza kuletewa, na hapa mtoto alikuwa anafungua zawadi zake ambazo aliletewa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Zawadi ni nyingi kweli kweli, mambo ni mengi kweli kweli. Mtoto anamwaga yai tu, mtoto anaongea ngeli mwanzo mwisho. Watoto wa mastaa bana, Kiswahili baadaye kitakuwa ni shida sana kwao, kwa sababu wanakuwa wakiwa bado tu na miaka miwili wanapelekwa shule, alafu kule anakuwa anaongea tu Kidhungu. Mlete mdhungu, kwao ni Kizungu mwanzo mwisho. Kwa hiyo Kiswahili kitakuwa ni shida, kitakuwa kinasumbua. Sisi wakati huo tunabonga Kiswahili lugha ya taifa, wao wataanza kujifundisha tena Kiswahili waweze kujua. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo si mabaya, lakini sasa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa na peji moja hapa ya Udaku ikimuonyesha Dylan akifungua zawadi zake ambazo aliletewa siku yake ya kumbukumbu kuzaliwa, zawadi ambazo amenunuliwa na mamake, zawadi ambazo amenunuliwa na ndugu na jamaa marafiki wa Hamisa, wakimletea huyu mtoto kwa kutimiza miaka 6. Tuangalie kwanza video hapo tuone pia nini watu wanasema nini kwenye comments, watu wanazungumza kipi kuhusiana na haka katoto ka Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz.
You're the best.
I know I'm the best. I know.
I'm serious, Nancy. I'm not kidding. Mommy, you're the best.
Uh-huh. Thank you. Where's my hug? Come hug me first.
I got a pizza!
Come hug me real quick.
I didn't open this one. Honey, you're not done.
Yeah.
You didn't open this one.
Okay.
Kama tuangalie video, wasa kama nyie, huyu mtoto ni mzuri jamani, huyu mtoto ni mzuri kweli kweli. Wasa kwamba timu Hamisa bwana, mlivyo washamba, Tiffah eti ana mapengo na mlimcheka kila siku yeye eti ni Timu Hamisa bwana, mlivyo washamba, Tiffah eti ana mapengo na mlimshamba kila siku, mlimchamba kila siku na ni wake. Mbona wakwenu pia ana mapengo? Ifike wakati mwatoe watoto kwenye midomo yenu na mambo ya kipuzi. Huo ni ukuaji, kila mmoja hiyo hatua anaipitia. Okay? Ukimwangalia Dylan kweli of course ana mapengo, kwa hiyo wanasema kwamba timu Zari wanasema kwamba acheni kuwa mnatukana watu kwa sababu kama mtukana Tiffah ana mapengo, mara Tiffah ana mapengo, wakati pia kumbe mtoto wenu pia anayo mapengo. Wasema wale akili zao zipo makalioni, ni kutukanaga tu, wao hawajui kwamba watoto wadogo lazima wapitie hatua hizi za kupata mapengo. Wasema timu bibi na timu Hamisa kila siku matusi wanaanza kutukanana kweli kweli hapa. Huyu anasema kwamba hamna mambo mengi, katulia kama ndugu yake Nillan. Kwamba huyu bana hana mambo mengi, katulia kama ndugu yake Nillan. Anasema kwamba jamani, mtoto kafanana na Nenga sana. Nenga, mchukue mtoto wako huyu, usimkatae jamaa, tunakuomba. Dylan is so handsome and tall, yani ni handsome alafu ni mrefu. Kwa sababu binafsi mtu hana mambo mengi kama baba yake. Kikristo kimenyoka, ai mtoto yuko vizuri kweli kweli. Sasa kwamba du, kuna mtoto ambaye jamani, D ni mrefu jamani kama mamake, yani hajafata ufupi wa babake. Na kweli ile upendo ninaona Hamisa anampa mtoto wake hadi natamani na mimi ningekuwa mdogo wake na Hamisa. Sijui nimzalie wa kwangu aje kumtesa, kwa sababu ninavyoonekana atatesa sana wanawake. Bora mimi nitakuwa tu mama mkwe na hiyo familia kama baba yake Nenga kabisa, wamefanana. Wasokamadu, huyu mtoto hata sura sijui ni ya wapi, hafanani kabisa na wa kule Usafini, hafanani kabisa. Sijui ni mtoto wa nani huyu. Hakuna mtoto mbaya, wote ni wazuri na wote ni malaika. Hakuna haja ya kuwachambua kwamba huyu ni mtoto mzuri, huyu sio mzuri. Kwanza sio vizuri kufanya hivyo. Mtoto ni mrefu sana huyu, mapengo sasa. Walikuwa wanamcheka Tiffah kwamba ana mapengo, kina Mange Kimambi wanamcheka na mapengo, mbona wao pia mtoto wao ana mapengo? Wasema wewe kapuku, hakuna mtoto mbaya.
Watoto wote ni wazuri, hata DYLAN ni mzuri. Sema tu nini, nyie ndo waga wajinga, mnatengeneza chuki kwa watu. Hakuna mtoto mzuri na mtoto mbaya, wote ni watoto na wote ni wazuri, ndio utakiwa uelewe hivyo. Wasema anasoma shule gani jamani, kiduku iko au kuna watoto wa watu na watoto wa paka? Maana mwanangu mimi akienda shuleni na nywele nyingi tu anarudi na kovu nyingi za viboko, lakini hawa watoto wana viduku jamani. Tafuta hela, naambiwa tafuta hela jamani, tafuta hela kwa sababu nywele si kizuizi cha mtu ashinde kusoma shule. Kwa hiyo ukiwa na pesa mwanao atasoma shule yoyote ambayo wewe unataka. Hata kama anafuga rasi basi ataenda kule. Wasema kamekuwa katoto kamani kadi kaafu ka handsome ni hatari. Huyu mtoto kafanana na mamake sana. Wasema ndio, kila mtoto ni mzuri jamani, ila huyu mtoto ni mamake mtupu. Wasema dogo ana mapengo kama Ansiuka. Kama Ansiuka. Wasema kama da mbaya yuko wapi jamani? Mbona mnakuaga mnakosoa watoto jamani? Msimkosoe Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kawaumba. Unaposema kwamba mtoto wa HAMISA ni mzuri, kwa maana yake unamaanisha kuna mtoto mbaya. Hemu acha hizo basi. Watoto wote ni wazuri na Mungu kawabariki, kawabariki na uzuri wao ndo huo huo tu. Kwa hiyo naomba upunguze maneno maneno, acheni kuongea sana. Unasema kwamba mi nampenda sana, nampenda HAMISA jinsi ambavyo analea watoto wake, hata hawana shida kabisa wala kumisi baba yao. Yaani wanafurahia na wanaishi vizuri kabisa hata bila hofu wala wasiwasi yoyote. Ndio kitu ambacho nampenda, ndio kitu ambacho nakipenda mimi kwa kweli, nakipenda sana. HAMISA, hongera kwa kuweza kukuza watoto wako, hata kama unapambana mwenyewe, ila umejitahidi sana kuweza kuwakuza. Hongera. Unasema kwamba katoto kazuri ila hakuna mtoto mbaya. Hata kama unamsifia mtoto sema tu kwa engo yako, lakini hakunaga mtoto mbaya, wote huwa ni wazuri, wote ni wazuri sana. Wasema mbona huyu mtoto ana mapengo? Kipindi Tiffah anaposti video zake akiwa na mapengo mlimcheka kweli kweli, lakini mbona huyu mtoto ya kwenu pia ana mapengo? Mbona pia huyu naye ana mapengo? Kwa hiyo nombeni msiwe mnaongea sana, msiwe mnaongea kuhusiana na watoto wa watu kuonekana wana mapengo. Sio vizuri kumkosoa mtoto. Mtoto ni mtoto tu jamani. Acheni kuongea mambo mengi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani wewe comment hapo chini, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unafuatilia zote ambazo sisi tunazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless you wasosimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy daily.